Ile hukumu ilisema kwamba ile faini irudishwe kwa washtakiwa ambao walitoa.
Ndio.
Sote tunajua sio swala la siri kwamba fedha ile ilichangwa na Watanzania kwa ujumla wao, yaani across the broad spectrum, Yani kutoka katika sekta mbalimbali, watumishi wa umma, nani, kila mtu alikuwa, wengine wanachanga kwa siri, wengine hawataki kujulikana wamechanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile inatakiwa irudishwe.
Mm. Mm.
Sasa nachofahamu ni kwamba wateja kwa maana ya chama niliona kama mliona tweet ya katibu mkuu Mnyika alisema kwamba kwa kuwa ile ilichangwa na wananchi, basi wanaendelea kukusanya maoni kutoka kwa wananchi ni namna gani ile fedha itumike
Ndio. Mm. Mm.
itakapokuwa imerudi. Na ndio maana hata mimi ambaye nilipewa kazi ya kusimamia rufaa nimemaliza, hiyo kazi ya kurudisha fedha itaanza baadaye.
Mm.
Nasubiri kwanza tujue modalities, logistics mbalimbali, inarudishwa wapi, ikisharudishwa wale wanaitumiaje.
Mm. Mm.
Kwa nasubiri watakaponiambia nitarudi.
Mm.
Ni sio ya kwangu mimi, ni ya wananchi, wao watatoa maelekezo itumikeje, au wateja kama wananchi hawatasema basi wateja wata. Ya mimi kwa mfano ningeambiwa nitoe maoni ningesema kiasi kidogo, huwezi kumrudishia kila mwananchi, ila tu ni moja ya wazo kwamba baadhi ya fedha kama kweli zitarudi, na sina uhakika safari ya kurudisha itakuwa ni ndefu au fupi, naamini mamlaka zinazohusika zitaheshimu amri ya mahakama, imenyooka, hela zirudi, hakutakuwa na, naamini hakutakuwa na
Eh, ndio. Mm.
Tunaamini zitarudi.
zitarudi.
Unashauri zifanyike nini?
Ndio nilikuwa nasema kwamba nyingine wanaweza wakatumia katika shughuli, lakini kiasi kidogo wanaweza wakachagua social causes kama 3 au 4 wakapeleka huko kwenye jamii kama kurepresent kwamba okay, hii hela mlitupa sisi kwa upendo wenu ili tusikae jela.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa kuwa hatuwezi kumrudishia kila moja moja, hii nyingine inaweza ikatumika kwenye mambo fulani, labda maendeleo ya chama, ila nyingine ili kumbeba hata yule ambaye yuko CCM kwa mfano,
Mm.
Ambaye alichangia labda.
alichangia, kwamba basi unaweza ikatumika kwenye social causes 2 au 3 kwa ajili ya nani, ili kumrejeshea yule.
Mm. Kama kusaidia vituo vya watoto yatima, wasiojiweza.
Kwa mfano, ni mfano au taasisi za ambazo zina kuchangia taasisi ambazo zinatoa misaada wa kisheria.
Mm. Mm.